Nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea, e Baba, ewe Yesu, unisafi oh, nimesogea, Ewe Yesu, unisafi
Hebu mtukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, unastahili heshima na utukufu, hakuna kama wewe Mungu. Pokea sifa Mungu, unastahili Bwana, ninakuinua Bwana, ninakutukuza, unastahili Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Baba, tunakupa sifa, tunakupa utukufu Mungu. Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neema yako Bwana, asante maana unastahili. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, tunakutukuza, tunakuinua Bwana, tunaomba uonekane ukatuhudumie siku ya leo Bwana. Na kabidhi Mungu ibada mikononi mwako, na kabidhi watupatie kwa njia ya mtandao mikononi mwako Mungu. Tumia kila mmoja mahali hapa. Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu, sema na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana unastahili, pokea sifa na utukufu e Mungu, katika jina la Yesu, amen. Pige Bwana makofi tena, haleluya. Asante praise and worship, Mungu awabariki. Unaweza ukaketi pale ulipo. Naomba sasa kushika mkono jirani yako, mwambie karibu tena nyumbani kwa Bwana. Nifurahi kukuona asubuhi ya leo. Mwambie mwenzako furahi kuona asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu bila kupoteza wakati, ni wakati wa neno la Mungu. Mwambie mwenzako ni wakati wa neno la Mungu sasa. Andaa Biblia yako, andaa kalamu yako ili uweze kuhudumiwa na Mungu. Haleluya. Nataka nisikie amina. Haleluya. Haijatosha bado. Haleluya. Punga zaidi tena. Haleluya. Mpigie makofi na punga maika moja. Haleluya. Punga zaidi tena, nione mkono wako punga hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sitahubiri leo tena, tuna mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wa kanisa hili, mchungaji wa watoto, ndio atakayetutumia neno. Haleluya. Wangapi wako tayari kupokea kutoka kwa Bwana? Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu na kwa ajili ya kazi anayoifanya. Haleluya. Ananisapoti na akihubiri hivi nasikia raha. Haleluya. Basi tuwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana, sio kutoka kwake, bali kutoka kwa jamani, kwa Bwana, na atakuhudumia au utabaki kama ulivyo. Usimwangalie yeye, bali mwangalie Mungu ambaye anasema kupitia yeye. Kila sema mahali hapa asimami kama yeye, bali anasimama Roho Mtakatifu kusema na sisi. Amen. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu maana ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema leo. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mchungaji ambaye pia mimi ni mchungaji wangu kanisa hili, Mchungaji John Nengala, kwa kunilea kiroho, kwa kunifundisha, kwa kuniombea, kwa kunitia nguvu na kunipa ujasiri hata naweza kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha nyuma nilikuwa wala siwezi, nikasimama nikafundisha.
Lakini alinitia moyo, aliniambia unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yuko mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako kukutia nguvu, kukupa moyo ya kwamba unaweza. Bwana tusaidie sana. Wakati mwingine unaweza kuangalia ukasema, mbona anastahili kusimama aina fulani ya watu, labda mimi siwezi. Lakini ukiaminika, kubali kwamba unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya yote hatusimami sisi, bali ni Roho Mtakatifu analifundisha kanisa lake kupitia sisi. Tukitambua hilo, basi tunajua kila anayesimama katika madhabahu yeye ni chombo tu, ila Roho Mtakatifu ndio anakuwa mahali hapo kwa ajili ya kulihudumia kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo mimi huwa ni mwalimu, napenda ninapofundisha uwe angalau unaandika, uwe na Biblia, angalau unasikiliza, unafuatisha kile ambacho tunajifunza. Na siku ya leo tutajifunza somo linasema ushirika. Hebu mwambie mwenzio ushirika. Ushirika. Na tunazungumzia ushirika sisi kama watu tuliokoka, msingi wa kutengeneza ushirika baina yetu. Wokovu ni msingi wa sisi kutengeneza ushirika wetu na Mungu. Bwana tusaidie sana. Kabla hatujaokoka tulikuwa hatuna ushirika na Mungu, lakini tunapookoka unakuwa ni msingi, wokovu wetu unakuwa ni msingi wa kututengenezea sisi ushirika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kabla hatujaokoka tulikuwa wenye dhambi, na dhambi ilitutenga sisi na Mungu, kama jinsi ambavyo kitabu cha Isaya tutasoma sura ya 59 mstari wa 2, naomba mmoja andae. Sisi kabla hatujaokoka dhambi zetu zilitutenga na uso wa Mungu, tulikuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini pindi tunapookoka, wokovu kupitia damu ya Yesu Kristo inatufanya tunakuwa shirika. Yaani wokovu, damu ya Yesu inatutengeneza, inatufanya kuwa sisi shirika na Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mmoja afungue Isaya 59 mstari wa 2. Msomaji mmoja atufungulie Isaya 59 mstari wa 2. Karibu.
Isaya 59 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Asante. Amen. Kama jinsi ambavyo Isaya anasema ya kwamba dhambi zenu zimewatenga ninyi na uso wa Mungu. Kwa hiyo mimi kabla sijaokoka, wewe kabla hujaokoka, tukiwa wenye dhambi, tukiwa tunaishi dhambi, ina maana tulikuwa tumetengwa na uso wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Tulikuwa tumetengwa na uso wa Mungu na Mungu alikuwa asikii. Lakini tunapookoka kupitia wokovu, kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo imemwagika, imefanyika agano kati yetu sisi na Mungu, yenyewe imetufanya sisi kuwa shirika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ilikwisha kututenga na uso wa Mungu, lakini damu ya Yesu imetufanya sisi kuwa na ushirika mpya na Mungu. Mungu atusaidie sana. Tuna ushirika na Mungu, ndio maana tunaweza tukaita kama jinsi ambavyo Yeremia 33 mstari wa 3 unasema kwamba niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ni kwa sababu tayari sisi ni shirika na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada ya kuwa na ushirika na Mungu, tunatakiwa tuendelee kudumisha ushirika huu na mwili wa Kristo. Tuendelee kudumisha ushirika huu baina ya sisi na sisi. Tuna shirika mbili. Tuna ushirika wa kwanza, ni ushirika wangu mimi binafsi na Mungu. Ushirika wa pili, baada ya mimi kuokoka, ninaendelea kudumisha sasa ushirika wangu mimi na mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunapookoka tunaanza kutafuta mahali ambapo tunashiriki, tunakuwa shirika mahali pale, tunakuwa na ushirika. Ndio maana mtu akishaokoka anatafuta kama ni fellowship, ni kanisa, anakuwa na mahali ambapo ana ushirika, mahali ambapo anajifunza neno la Mungu, mahali ambapo anaomba pamoja na watu, mahali ambapo anaweza kudumu, anaweza kukaa akasikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapookoka tunaanza sasa kudumisha au kuendeleza ushirika wetu katika mwili wa Kristo. Ndio maana tuko mahali hapa. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tulipookoka yamkini tulikuwa hatuendi kanisani, tulikuwa tuko namna jinsi tulivyokuwa, lakini baada ya kuokoka tukaanza ushirika, tukaanza kukaa katika ushirika, tukaanza kudumu sasa katika ushirika, kama jinsi ambavyo kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kanisa la kwanza ilikuwa mtu akishaamini akabatizwa analetwa sasa kwenye ushirika. Mungu atusaidie sana. Analetwa kwenye ushirika, anaanza kujifunza neno la Mungu. Anakuja kwenye ushirika, anaanza kujengwa, anaanza kukua, anaanza kubadilika.
Ushirika katika mwili wa Kristo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wokovu niseme ni safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mkumbushe, mwambie mwenzio, wokovu ni safari. Wokovu ni safari. Tukishaokoka tunaanza safari. Tunaingia kama ni kwenye basi sasa, mfano wa mtu anayesafiri anatoka hapa labda anaenda Ruvuma. Unaingia kwenye basi, unaanza mchakato wa safari. Unatoka kituo hiki, unaingia kituo kingine, unatoka hapa, unaenda hapa, umeianza safari ya kuelekea Ruvuma. Vivyo hivyo tukishaokoka, tumeanza safari, safari yetu ni ya kuelekea mbinguni. Na tunapoanza safari, ndio hapa tunapozungumzia kwamba tunahitaji ushirika. Safari ni ndefu. Ni sawa na mimi ninayesafiri natoka hapa naenda kwetu Bukoba kule. Kule safari yetu huwa ni ndefu. Ondoka 12 asubuhi unafika kesho yake. Tena siku hizi angalau ukiwa unatoka kule kuja huku kidogo unawahi kufika kwa sababu magari yanatembea hata usiku. Lakini ukitoka hapo umepanda basi unafika Kahama saa 6 saa 7 za usiku, unalala pale, saa 12 mnaondoka, mnafika Bukoba saa 7 au saa 8 za mchana. Ile ni safari ndefu. Na katika ile safari ukisafiri unaweza kuona utofauti. Tunaposafiri tukiwa company ya watu watatu au wanne, na nikisafiri nikiwa peke yangu. Safari ya peke yako inaboa. Umekaa safari nzima huna wa kuongea naye mpaka unafika. Lakini safari ya watu wengi inakuwa na mnapiga story, mnaongea, mnashirikishana hiki, mnashuka labda ni hoteli, mnakula pamoja, mnafanya hiki kwa pamoja. Hata ile safari huwezi kuona urefu wa ile safari. Unashangaa tu imekuwaje, yaani tumefika. Lakini ukiwa peke yako safari ni ndefu, unachoka. Bwana atusaidie sana. Hivyo hivyo kwenye wokovu. Wokovu ni safari, na ni safari ndefu ambayo safari hii inachosha kama hauna ushirika. Bwana atusaidie sana. Ni safari ndefu, kwa hiyo inahitaji ushirika, inahitaji tushirikiane. Nikiwa mimi hapa, akiwa Mathayo, akiwa Mama Neema, tunashikana mkono, tunatembea, tunapiga story. Ndio pale tunashirikishana neno la Mungu, tunaomba pamoja. Ndio pale ambako tunazidi kurahisisha ile safari, hatuoni urefu wa ile safari. Hivyo hivyo safari jinsi ilivyo, unahitaji watu wengine kuwa company kwa ajili ya hii safari. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye wokovu tunahitaji kuwa na ushirika. Safari ni ndefu, safari ina milima, ina mabonde. Tunafahamu tulipookoka kuna mambo wakati mwingine unafika unatamani sasa hivi kwa nini sio niache tu. Bwana atusaidie sana. Hujawahi kufika mahali ukasema sijui niishie tu njiani. Hatujawahi kufika mahali hapo. Kuna wakati unafika mahali unaona kama mambo ni magumu, unaona kama sasa Mungu amenyamaza. Sasa yaani unaona tu bora tu utumie shortcut. Mimi kuona mtu ameokoka anafika mahali anaamua kwenda kwa mganga. Alikuwa anahangaika labda ni biashara, anaona haiendi, anahangaika, anafanya hivi, anafanya hivi, biashara haiendi, anaona mambo yale yale, mambo ni magumu. Watu wanakuja na wapo kama hauna ushirika. Wako watu nje wanakuja wanakuambia, wewe vipi? Wewe unafikiri wenzao tunaenda hivi hivi? Kuna shortcut. Wewe mpaka usubiri watakuja leo. Njoo tu, twende kwa fulani. Twende kwa fulani, ukipata hiki na hiki na hiki anakupa vitu unamimina pale, biashara inasonga mbele. Bwana atusaidie sana. Yeah, shortcut ushapata hivi. Kwa hiyo unaona unaenda kwa mganga hivyo biashara ili iweze kusonga mbele. Wakati huo ndio pale unapofika unaona sasa mambo hayawezekani. Ndio kwenye safari tunatiana moyo. Mungu atusaidie sana. Biashara yangu haiendi mbele kwa sababu niko na ushirika. Tutakuwa pale kwenye Uhai Group. Jamani mwenzenu, mimi naona biashara yangu nimenunua mzigo, labda nauza viatu pale Kariakoo. Nimenunua mzigo wangu wa viatu. Naona wenzangu wanapita, wateja wanaenda kwa jirani, wanaenda kwa fulani, wanaenda kwa fulani, lakini mimi ni kama sipo mahali pale. Mwingine anakuambia tuombe. Tunakaa tunaomba kwa pamoja. Ushirika. Bwana tusaidie sana. Tunaomba kwa pamoja, unatiwa moyo, unatiwa nguvu, unapewa neno la kukusaidia kusonga mbele. Unapata neno litakalo kusimamisha. Bwana tusaidie sana. Ushirika. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunahitaji ushirika kwa sababu wokovu ni safari, na ni safari yenye milima, ni safari yenye mabonde. Ni safari ambayo utafika mahali utakutana labda na mto kama safari ya kawaida. Utakuta mto mkubwa, unashangaa unauvukaje huu mto? Lakini kwa sababu ni safari, mnashikana mkono, mnavuka kwa pamoja. Bwana atusaidie sana. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaelekea hapo kwa Mama Kebwe, tulikuwa mimi na mume wangu. Sasa mvua ikanyesha, ilikuwa mvua kubwa, alafu mto Mbezi ule umejaa. Ilikuwa ni saa ya kwenda. Sasa yale maji tukiangalia ule mto ni mpana fulani. Hapa tunafanyaje? Kurudi, yaani kusema urudi pale mto Mbezi.
Kwa juu urudi Matosa ndio uende. Wakati nyumba unaiona ile pale, nikasema hapana. Tukapita kwenye maji. Maji ni mengi, yani ni mengi. Kwa hiyo nikafika katikati nikaanza kuona kama kizunguzungu, siwezi kuendelea. Akanishika mkono. Kunishika mkono nikapata nguvu. Tukasogea, tukaenda, tukaenda, tunapita kwenye maji yanatufika kwenye magoti. Tukaenda mpaka tukafika upande wa pili. Mungu atusaidie sana. Lakini naamini kama ningekuwa mwenyewe, kwa mahali nilipofika nikaanza kuona kizunguzungu, leo ingekuwa ni historia nyingine. Bwana atusaidie sana. Umuhimu wa ushirika, kwa sababu tulikuwa wawili, alinishika mkono tukaweza kuvuka kwa pamoja. Hivyo hivyo jinsi ilivyo ushirika, tunapokuwa wawili, tunapokuwa watatu, tunapokuwa wanne, tunasaidiana kusonga mbele. Bwana atusaidie sana. Yule ambaye anabaki anakuwa peke yake, hadumu katika ushirika, hawezi kusonga mbele kwa sababu safari ina vikwazo. Mungu atusaidie. Safari ina vikwazo, safari ina milima, yako mengi tunayoyapita kwenye maisha. Kuna kukosa kazi, wakati mwingine hata afya. Unashangaa, unajiuliza, mbona mimi kila leo naumwa? Ukijiangalia, yani hata ukisema kumuelezea mtu naumwa wapi, siwezi hata kumuelezea mtu. Sasa maana ni kama mwili mzima. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu anakuja kwa daktari, daktari, mimi naumwa. Sema unaumwa nini? Daktari, mimi naumwa. Kwanza kichwani naumwa, mimi mkononi naumwa, miguu yote nauma, mwili mzima. Anaambia, tulia. Sema unaumwa wapi? Sasa ndio kuna wakati inafika, yaani wewe hata uelewi, yaani unaenda mahali huwezi hata kuelezea naumwa wapi. Yaani kila kitu unasikia, yaani kila mahali panauma. Mungu atusaidie sana. Unapofika kwenye vipindi kama hivyo, ukiwa kwenye ushirika, wanakubeba wenzio, wanakuombea, anakutia moyo. Bwana atusaidie sana. Ziko faida za kuwa katika ushirika. Hebu tuangalie asubuhi ya leo ni kwa nini tuwe katika ushirika au ni faida gani ya kuwa katika ushirika. Kwanza, kwa nini tuwe katika ushirika? Kwanza kabisa ni kwa sababu neno la Mungu limetuagiza. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 25 pale kipengele A. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 katika kile kipengele cha kwanza tu pale A. Mtu aliyopata anaweza akatusomea kitabu cha Waebrania, karibu.
Waebrania 10:25, neno la Mungu linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Amen. Amen. Ishia tu hapo hapo. Neno la Mungu limetuagiza kwamba wala tusiache kukutanika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Bwana atusaidie sana. Watu wana desturi. Bwana atusaidie. Walevi wanakutanika kwenye mabaa. Ikifika jioni watu wanajuana kwamba jioni tunakutanika mahali fulani. Wana michezo, watu wa mpira wanakusanyika kama wengine. Biblia imetuambia kwamba tusiache kukusanyika kama wengine. Ukikutana na wanamichezo wanakusanyika, wanajua tukutane wapi, kwenye uwanja wa mpira sehemu fulani, wanakutanika, wanaongea habari zao za mpira. Ukikutana na walevi wakikutanika kilabuni, wako wanakunywa, wanaburudika na ulevi wao, wanaongea habari zao. Mungu atusaidie sana. Hivyo hivyo kila watu wana kusanyiko lao, lakini neno la Mungu limetuambia asubuhi ya leo, limetuagiza kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo kukusanyika, makusanyiko tunayoyafanya ni agizo la Mungu. Mungu atusaidie sana. Nyakati za leo, kizazi cha leo, kuna watu wamefika mahali wamehisi kwamba hawahitaji ushirika. Anahisi kwamba anaweza akakaa nyumbani, akafungua labda ni TV, akawasha labda simu yake, akaingia akasikiliza mahubiri, akawa amemaliza. Hapana, neno la Mungu linasema tusiache kukutanika. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ziko faida. Hatujaambiwa kwamba tusikilize TV pale, sio live pale, sio kutaniko pale, unasikiliza tu, sio kutaniko. Kutanika mahali kama hapa, tutaziona faida ambazo zipo katika kukutanika, zipo katika kutengeneza ushirika wa pamoja. Pointi namba 2, ipo faida gani ya kukutanika au kwa nini tunafanya ushirika? Inaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Tunapofanya ushirika inatuonyesha kulitii agizo la Mungu na pia tunaonyesha upendo kwa Mungu. Lakini sio tu kuonyesha upendo kwa Mungu, lakini tunapokutanika kama ilivyo kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 13 mstari wa 35, inatutambulisha hata kwa watu wa kwamba sisi ni Wakristo. Mungu atusaidie sana. Hebu fungue Yohana 13 mstari wa 35. Yohana 13 mstari wa 35, kama kuna ambaye amepata, karibu.
Yohana 13:35,
Asante. Soma.
Inasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amina. Tunapokutanika tunaonyesha upendo. Ule upendo tunaoonyesha baina yetu sisi kwa sisi, hata watu wengine wanatambua ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kupitia kukusanyika kwetu, kupitia upendo baina yetu, inawavuta hata watu wengine. Tunaona wakati mwingine mnapokuwa na fellowship ya pamoja, mkiwa na ibada inayoeleweka, sio ibada ile legelege, na ibada mnakutanika pamoja. Kuna watu wengine wanatamani. Tumeona kuna watu ambao kupitia labda kwenye fellowship kama hizo Uhai Group, kuna watu wamekuja kanisani, ametamani vile mnavyokutanika, mnavyoomba pamoja, mnavyokuwa pamoja, mnavyocheka pamoja, jinsi ambavyo mko pamoja, mnatembeleana, inamvuta hata na yeye kwa Yesu. Kwa hiyo inaonyesha upendo wetu hata kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia faida nyingine ya kukutanika ni kwamba tunatiana moyo au tunatiana nguvu katika safari ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukasoma pale ile Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 25. Tunapokuwa na ushirika, tunapokutanika, tukija mfano hapa kanisani, tukasimama, mtu mmoja akatoa ushuhuda. Kuna mtu anaweza akawa katika hali ya kuvunjika moyo, katika hali ya kukata tamaa, lakini akaja mtu akatoa ushuhuda. Shuhuda zinajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na kitu Mungu amekutendea katika maisha yako, usikae kimya. Mungu atusaidie sana. Tusikae kimya. Unaweza ukakaa kimya. Kuna watu ambao akiwa na jambo Mungu amemtendea, anachukua sadaka yake, anaweka kwenye bahasha, anatoa. Ni sawa, unaweza ukamtolea Mungu sadaka shukrani, lakini kushuhudia kunajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wamejengwa, wametiwa moyo na ushuhuda fulani. Mtu mwingine aliweza kupita katika jambo fulani akafikiri kwamba haliwezekani, lakini unaposimama ukasema, Mungu nakushukuru, namshukuru Mungu, nilikuwa hivi na hivi, nilipookoka ni labda nilitengwa. Bwana atusaidie sana. Mimi nasimama mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipookoka nilifukuzwa nyumbani, kama ushuhuda ambao mchungaji alizungumza ushuhuda wake. Wengine sisi hatukupitia hiyo ya kufukuzwa nyumbani, lakini kuna mtu anapita anasema, mimi nilifukuzwa nyumbani, nilitengwa, ilikuwa hivi. Ule ushuhuda unapouelezea, inawezekana kuna mtu katikati yetu ambaye ameambiwa leo ukirudi nyumbani usiingie hapa ndani, aidha uchague Yesu au unichague mimi. Lakini anaposikia ule ushuhuda anatiwa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ushirika unatia nguvu, tunainuana sisi kwa sisi. Lakini ole wake ambaye hana ushirika, ina maana hana wa kumtia nguvu, hana wa kumshika mkono, hana wa kumuinua, ni rahisi kurudi nyuma. Bwana atusaidie sana. Lakini ushirika unatia nguvu tunapokutanika. Ndio maana Mkristo yoyote ambaye anakutanika, ambaye anadumu katika ushirika, huwa ana misingi na huwa anakuwa. Bwana atusaidie sana. Yaani Mkristo wa Jumapili, Mkristo ambaye kuja kwake kanisani wanasema kwa kubibi, hakuwagi. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi kukua, anakuwa ni mshirika mchanga siku zote, hawezi kukua. Lakini mshirika anayejali ushirika, unajali ushirika, unajali kukutanika, unakuwa na unajengeka. Ukija mahali hapo ukasikia neno, lile neno unalolichukua ndilo linalotengeneza imani. Maana Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Imani inajengeka kwa kusikia. Bwana atusaidie sana. Mkumbushe mwenzio, mwambie imani hujengeka kwa kusikia. Mkumbushe, mwambie imani hujengeka kwa kusikia. Sasa inategemea unasikia nini. Kama una ushirika na watu wenye mizaa, ina maana utachosikia pale ni mizaa tu, wewe utajengeka kwenye mizaa. Lakini kama unakaa unasikia, unakaa kwenye ushirika ambao wanaongea mambo ya kuvunja moyo, mambo yasiyowezekana, na imani yako inakuwa pale pale. Mungu atusaidie sana. Lakini mtu anayekaa kwenye ushirika, unasikia neno la Mungu. Leo nimetoka na Zaburi, leo nimetoka na Mithali, leo nimetoka na Timotheo, leo nimetoka na Warumi. Yale maneno ninayoyapata yanajenga imani ndani mwangu. Mungu atusaidie sana. Unafikiri ni rahisi kitu hata una yaani uoni, lakini unaamini kwamba mimi ugonjwa nilionao nitapona. Hiyo imani kuijenga ni lazima uwe umesikia na mpaka imejengeka ndani ya moyo. Umesikia hata na shuhuda, umesikia, umeona mtu alikuwa kiwete anatembea, mtu alikuja hali yake haieleweki, lakini sasa hivi ameinuka anaelezea, unamuona jinsi anavyobadilika, inatengeneza imani. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye ushirika tunatiana nguvu, tunajengeka, tunasonga mbele. Mwambie mwenzio kwenye ushirika tunasonga mbele. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Ni kama vile ilivyokuwa safari.
Hawapendi kukaa katikati ya ushirika. Hii kuna Bible study, haonekani kwenye Bible study. Akakaa pale akajifunza neno la Mungu. Iwe ni uhai group, hayupo, akakaa akajifunza neno la Mungu. Iwe ni Sunday school, hayupo, akakaa akajifunza neno la Mungu. Hana ushirika popote. Huyu mtu hawezi kuendelea mbele. Uongo kweli? Hauwezi kuendelea mbele, hauwezi kuwa na misingi. Hata ukijiambia mimi naomba kiasi gani, kama unaomba hauna ushirika, bado hujakamilika. Mungu atusaidie sana. Mitume wa Yesu walikuwa wanakutanika, walikuwa wanaumega mkate kwa pamoja. Unaona wanafunzi wa Yesu, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, tunaweza tukauona ushirika, mfano halisi wa ushirika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa lilidumu kwa pamoja, walikuwa wakiomba pamoja. Wao walifika, walienda extra mile, yaani walienda mbele zaidi. Imagine nafika mahali mpaka vitu vyao wanagawana. Yaani mimi na gari langu linauzwa, halafu ile hela inaletwa kanisani, tunaangalia mama fulani, wewe una shida gani? Kodi ya nyumba, chukua 80,000 hiyo kalipe kodi ya nyumba. Wewe una shida gani? Ada ya watoto, chukua. Hilo limeuzwa gari la Neema, afu ile hela anapewa Zawadi. Zawadi, chukua hii hela kalipe ada. Sijui nani wewe, chukua hii hela kalipe kodi ya nyumba. Wewe leo hauna chakula, chukua ukale. Walifika kwenye kiwango cha juu sana cha ushirika. Mungu atusaidie sana. Kilikuwa ni kiwango cha juu, leo hii hakisemekani hicho kiwango. Yaani huwa najaribu kufikiria ulikuwa ni ushirika wa namna gani, kwamba mwenye mahitaji anagaiwa, mwenye vitu, mwenye kiwanja anauza kiwanja chake, anaileta ile hela miguuni pa mitume. Wanaangaliwa wenye mahitaji, wanatimiziwa mahitaji yao, wanaendelea kuwa na furaha, wanaendelea kumega mkate. Yaani ina maana kusema kumega mkate, wanasoma neno la Mungu pamoja, wanajifunza neno la Mungu. Kwa kila mtu, Biblia inasema hapakuwa na mtu mwenye huzuni, watu wote walikuwa na furaha. Mwenye kodi ya nyumba amepewa, mwenye sijui hitaji la nini amepatiwa. Kwa hiyo walikuwa na ushirika ambao ni ushirika wenye nguvu sana, na walikuwa wakikutanika kila siku kuabudu. Ushirika wa namna ile unawezaje kumtoa mtu mahali pale? Ushirika wa namna ile unawezaje mtu kurudi nyuma? Haiwezekani. Bwana tusaidie sana. Walikuwa wakidumu katika shirika. Ule ushirika ulikuwa una nguvu, ni mshikamano wa ajabu sana. Hakukuwa na mtu ambaye anaweza kutoka. Kwa sababu gani? Yupo kwenye ushirika ambao una nguvu. Sasa nyakati za leo, kanisa la leo halina mizizi kwa sababu watu wa leo tunaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Na neno la Mungu linasemaje? Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani mwake. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani mwako, wala ndani mwangu hakuwezi kuwepo. Watu ndio maana watu wako wengi na mambo yao mengi, watu hawaoni umuhimu wa ushirika. Watu hawaoni umuhimu wa kukutanika. Na ndio maana watu hawana mizizi. Ndio maana watu hana neno ndani mwake, hawezi kuendelea zaidi, anaweza kufika mahali akarudi nyuma. Ushangae tu kusikia ni mdada ameolewa hata na Muislamu. Bwana msaidie sana. Hii imetokea hana ushirika. Kwa hiyo alifika mahali anavunjika moyo, anaona sasa itakuwaje. Lakini ukija mahali hapo unajifunza. Bwana atusaidie sana. Unatiwa moyo. Unawaangalia wengine unajiuliza, kwani huyu mwingine yeye ni nani? Hata mimi nisipate. Kuna yule mwimbaji mmoja akasema, kwani wengine wana nini na sisi waweze, na sisi tushindwe tuna nini? Unaangalia kwamba kama Mungu amemtendea huyu fulani, anayetoa ushuhuda kwamba Mungu amefanya hiki kwenye maisha yake, kwa nini siwe mimi? Kwani mimi nikoje? Yaani mimi Mungu amenisahau? Kwa sababu Mungu haangalii kama wanadamu. Wanadamu sisi kuangalia kwetu, ingekuwa Mungu ni mwanadamu sijui ingekuwaje. Kwa sababu mwanadamu anaweza kaangalia akabagua labda kwa sura, akaangalia sura hii nifanyie hiki huyu. Mwanadamu anaweza akaangalia kwa muonekano wa nje, labda kwa ukabila. Tunafahamu kuna makabila ambayo yeye ana ukabila kama sisi kwetu. Kabila. Bwana atusaidie sana. Yaani kuna ule ukabila fulani ambao upo. Yaani watu wanaweza wakabaguana tu kwa ukabila. Mtu anaweza akapewa kazi kwa sababu ya kabila lake. Nakumbuka mahali fulani nilifanya kazi. Yaani ile ofisi imejaa watu wa kabila hilo, kwa sababu bosi ni wa hilo kabila. Kwa hiyo ukija kuomba kazi unaandikisha kabila lako ni kabila gani. Ukiwa ni ile kabila lake yeye, una kipaumbele kikubwa cha kufanya kazi. Inawezekana hata hauna sifa zinazoweza kukidhi. Mwingine inawezekana ana sifa zinazokidhi, wewe hauna sifa, wewe una sifa, mwingine hana sifa, lakini huyo hana sifa kwa sababu ni wa lile kabila, basi anapata kibali, anapata kazi. Kwa hiyo ofisi, yani ofisi nzima watu wanakaa wanaanza kuzungumza kilugha. Sasa ule wako uweko pale mdengereko, afu wale labda ni Wachaga utaipata. Wanaongea kwao, yani unakaa unasikia hadi kuwa bored na ile kazi. Ni kwa sababu sasa unahitaji, inabidi tu Uendelee, lakini unakuwa bora. Mtu mmoja akanishuhudia, akasema alisoma shule fulani mkoa fulani, akasema wana ubaguzi uliopitiliza. Akasema wanafunzi kwa form 5 na 6 wanajitenga, yaani watu wanafanya discussion kwa kilugha, ili si kwamba wewe usiwepo. Imagine wenzio wana discuss mathematics kwa kilugha. Bwana atusaidie sana. Au ni wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wanaweza wakaangaliana, yaani kwa jinsi ya muonekano, kwa jinsi ya mtu alivyo. Unaweza ukaja kanisani waangalia ulivyovaa, naangalia huyu tumweke mbele, huyu na yebo hizi, huyu tumweke nyuma. Huyu ni mwanadamu. Bwana atusaidie sana. Anaangaliwa yaani jinsi mwanadamu anakuangalia jinsi unavyoonekana, anaangalia ulivyosuka. Huyu amesuka hizi za 500, akae kule nyuma, huku labda wakizungusha zungusha kamera asije akaonekana, angalau awe nyuma. Hao ni wanadamu. Bwana atusaidie sana. Lakini Mungu haangalii kwa namna hiyo. Mungu hayuko hivyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana kwamba ni muhimu sana tudumu katika ushirika. Pointi namba 4, tunapokuwa katika ushirika tunajengana. Tunajengana. Ushirika unajenga mwili wa Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26, nitasema: basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Tunapokutanika tunajenga mwili wa Kristo. Mungu atusaidie sana. Tunapokutanika kila mtu ana karama ambayo Mungu amempa. Kila mtu ana kitu chake. Tunapokutanika kuna mwingine ana neno la kuonya. Ukiwa katika ushirika huu mwenye neno la kuonya basi atakusaidia, atakuonya. Lakini kuna mtu Mungu amempa neema katika eneo fulani. Mungu atusaidie sana. Kama kwenye nyumba ya Bwana kuna mtu yuko mahali hapa, Bwana amempa huduma ya kufundisha labda vijana. Kwenye kanisa kuna huyu Mungu amempa huduma ya watoto, mwingine Mungu amempa huduma fulani. Kwa hiyo tunajengana, tunapokuwa na ushirika tunajengana. Lakini yule ambaye hayuko katika ushirika hatapata vile vitu ambavyo vinatujenga sisi ambao tuko ndani ya ushirika. Tuko pamoja kanisa? Yule ambaye hauko katika ushirika hauwezi kujengwa. Mungu atusaidie sana. Ndio maana wengine leo hii hawana hata furaha, kwa sababu amekaa anapoamka asubuhi mpaka jioni hana hata anayemtia moyo, hana hata kitu kinachomsaidia kumsogeza mbele. Na wanasaikolojia wanakuambia kila siku asubuhi angalia kitu ambacho unasikia, vinatengeneza imani yako, vinatengeneza vile jinsi ulivyo. Mtu ukiamka asubuhi unasikia nini? Au wewe maisha yako unasikiliza nini? Unasoma nini? Unaongea na watu gani? Hivyo ndivyo vinavyokutengeneza wewe hivyo ulivyo. Mungu atusaidie sana. Mtu ambaye hana ushirika na wenzake, ndio umeenda kazini, ndio wale kuna aina fulani za kazi kama kazi za ujenzi, sijui za nini. Yaani wao maisha yao wengine wakikaa ni maneno ambayo hayafai. Mafundi mafundi huko ni maneno yasiyofaa, na wewe ndio ushirika wako ule pale. Kwa hiyo unakuwaje? Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Barikiwe sana. Basi inategemea jinsi ambavyo unasikia kitu gani. Ushirika unatusababisha kujengana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokutana kama ni kwenye uhai group tunajengana. Kuna mtu mwingine amechoka kwa sababu hana ushirika, yuko nyumbani kwake hana ushirika. Unakutana na watu ambao tena wanakuwekea hata na taarabu, yaani wanakupa maneno ya kukaraisha. Lakini ukija nyumbani kwa Bwana, tukikaa pamoja tunajengana, tunatiana moyo, tunafarijiana. Mungu atusaidie sana. Aliyechoka anainuliwa. Ni kama nilivyokuwa mimi nikivuka ule mto, nilifika mahali ikawa siwezi, nikashika mkono tukasogea tukavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye ushirika tunajengana, tunainuana. Mwenye zaburi anamjenga mwingine. Mwenye neno la faraja anamtia huyu faraja, anamuinua huyu. Kila mtu anamtia moyo mwenzake, hatimaye tunaweza kujengwa. Mwili wa Kristo unajengwa, tunaweza kusimama na kusonga mbele. Lakini ole wake ambaye yuko peke yake, kama jinsi ambavyo kitabu cha Mhubiri ile sura ya 4 inazungumza habari za umoja. Inasema heri wawili kuliko mmoja. Mungu atusaidie sana. Na akaenda mbele zaidi akasema kamba ya nyuzi moja inaweza kukatika kwa haraka tofauti na kamba ya nyuzi tatu na kuendelea. Ndio maana kamba ili iweze kufanya kazi vizuri, iweze labda kuanikia nguo, zinaunganishwa zinakuwa nyingi, ule wingi wake unasababisha zisikatike.
Kwa haraka. Ndivyo hivyo tukiwa na ushirika wa pamoja. Nisema wakati huu labda nichukue kijiti changu niwashe. Kila mmoja awashe kijiti chake. Kile kijiti kimoja kinaweza kikazima. Mungu atusaidie sana. Lakini unaonaje tukachukua vijiti vyetu wote, kila mtu akawasha chake, afu tukaviweka mahali pamoja, vinazimika kwa urahisi? Jibu ni hapana, haviwezi kuzimika kwa urahisi kwa sababu viko vingi. Na hata mkaa, ukiwasha jiko la mkaa, mkaa ukishakolea, chukua mkaa mmoja utoe pembeni. Nini kinatokea? Ule mkaa unazima. Hivyo hivyo mpendwa, asubuhi ya leo unakumbushwa kwamba kama jinsi mkaa ulivyo ni mfano mzuri ukitoka ondoka nao, kwamba mkaa ukitengwa peke yake utazima. Usipokaa kwenye ushirika na wenzako unazima. Bwana atusaidie sana. Unazima, hauwezi kuendelea mbele. Lakini ukikaa kwenye ushirika unaendelea kuwaka. Mkaa huu unaendelea kuwaka, unaendelea kuwaka, unaendelea kuwaka. Unaongeza na mingine, unachochea, unaendelea kuwaka. Unachochea, unachochewa, unachochewa, unajifunza. Hata kama leo umejifunza, umechochewa, unaendelea kuwaka. Kesho utakuja kwenye ibada ya maombi na maombezi, unachochewa, unaendelea kuwaka. Bwana atusaidie sana. Ukianza siku Jumatano kwenye ibada, unachochewa. Ukija Alhamisi, unachochewa, unaendelea kuwaka. Ushirika. Bwana atusaidie sana. Lakini ambaye yuko peke yake, amejitenga, amejitoa, amekaa pembeni, atazima. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka na mfano wa mkaa, kwamba mkaa ukitolewa pembeni unazima. Ndivyo hivyo hivyo. Yaani wewe usipokuja kwenye Bible study, ujue ni mkaa ambao umetolewa pembeni, utazima. Usipokuja kwenye mkesha, ujue ni mkaa uliowekwa pembeni, utazima tu. Bwana atusaidie sana. Usipokuja sio kwenye ibada gani, usiposhiriki na wenzio na fellowship, wewe ni mkaa umekaa pembeni, utazima tu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ndio maana kuna watu wanaishiria tu kwa sababu hawataki ushirika. Wanahisi kwamba wao ni wajanja, wanahisi kwamba wao eti wana uwezo, wanajikua, yani vile alivyo ni mjanja sana. Ameokoka na miaka 20 kwenye wokovu. Nani aliyosema? Mungu atusaidie sana. Ndio maana miaka yetu ya wokovu wala haimati chochote kama hautakuwa na nguvu ya kusaidia kusonga mbele. Bwana atusaidie sana. Kuna watu leo wamekaa na miaka, mimi na miaka 30 tangu nimeokoka, haleluya. Miaka 30 una kitu gani? Mtu anaweza kuokoka mwaka mmoja, lakini kama ana bidii ya kudumu katika ushirika, akakuwa kiwango cha juu, akawa katika kiwango cha juu sana kulinganisha na huyu mwenye kiburi cha miaka 30 ya wokovu. Miaka 30 sio issue. Wala hamna chochote kinachosaidia mtu kuwa na miaka 30. Kinachomata ni je, unaendeleaje? Je, unawakaje? Usikute una miaka 30 lakini ni moto ambao ulishakaa pembeni muda mrefu, yaani ulishapaki muda mrefu, umeshazima, ni wa baridi. Unahitaji tena kuanza, utafute mafuta taa, utafute nini kuwasha. Ni kazi mpaka uje uwashe moto uliozima. Bwana tusaidie sana. Yaani moto uliozima huwa kuwasha ni kazi. Imagine mkaa umeweka mikaa alafu ukaitoa yote ukaiweka pembeni ikazima. Ukija kuikusanya kuiwasha ni kazi kuliko ile mipya. Uongo. Mkaa mpya kuwasha unawaka haraka kuliko mkaa ambao ulishazima kuja kuukusanya alafu uwashe tena. Wewe zima mkaa weka pembeni. Alafu eti unataka kupika, ufikiri kama ile mikaa itawaka kwa haraka. Haiwaki kwa haraka. Ilishapoa. Na hivyo hivyo mtu aliyeokoka akijifunza anakuwa kwa haraka, tofauti na mtu ambaye ameokoka afu akarudi nyuma. Hata Biblia inasema huyu mtu kumrejesha ni ngumu sana mtu kurejea. Ndio maana shika kile ulichokuwa nacho. Usikubali kujitenga. Usikubali kukaa peke yako. Biblia inasema anayejitenga anatafuta matakwa yako mwenyewe. Yaani ukijitenga ina maana unatafuta ya kwako, sio ya Kristo. Usikubali kujitenga, usikubali kuachwa. Shikamana na wenzio. Watu wanatembea wameshikamana, wewe jiungamanishe pale. Usikubali kukaa peke yako. Bwana atusaidie sana. Faida za ushirika, tunatiana nguvu. Faida nyingine ya ushirika, naomba uandike pia Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10, mtajisomea mwenyewe, muda wetu sio rafiki sana. Pia faida mojawapo ya kudumu katika ushirika, kuna kuwepo na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu uko katika ushirika. Kitabu cha Mathayo sura ya 18, Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20, kama kuna mtu amepata anaweza kusoma, lakini kama hujapata basi naweza kusoma. Inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Tunapokuwa na ushirika, lile kutaniko letu, Mungu anakuwepo katikati. Bwana tusaidie sana. Mungu anakaa katikati ya umoja. Mungu yupo katikati yetu. Na hata kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza, kama unaandika andika, Na pia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaona vizuri mfano wa ushirika, watu jinsi ambavyo walidumu katika ushirika. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mahali hapo ukisoma ukiendelea utaona watu walipokea ujazo wa Roho Mtakatifu walipokuwapo wote mahali pamoja. Mstari wa kwanza nakwambia walikuwapo wote mahali pamoja, ndipo wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Tunapokuwepo katika ushirika, hata nguvu ya Roho Mtakatifu tunapokea. Mimi nilipookoka nikakumbuka nilipokea nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu hivi hivi kwenye ibada. Kwenye ibada tu ya sifa nilimimina tu moyo wangu kwa Mungu, nikashangaa tu ghafla naanza kunena hata visipoeleweka, nikashangaa mbona nasikia kuongea, nasikia kwa sababu gani? Kwenye ushirika, kwenye umoja, kwenye kutaniko, uwepo wa Mungu unakuwepo. Roho Mtakatifu nguvu zake zinaachiliwa kwenye umoja. Sina maana kwamba ukiwa peke yako ukiomba nguvu ya Roho Mtakatifu haishuki, lakini ni tofauti tunapokuwepo mahali hapa. Tunapokuwepo kwa pamoja, nguvu ya Roho Mtakatifu inaachiliwa. Bwana atusaidie sana. Ndio maana akiwepo mtu hata alikuwa aneni kwa lugha, anapokea ile nguvu ya kunena kwa lugha. Mtu alikuwepo amekuja amekata tamaa, amechoka, anapokea nguvu mpya ya kumfanya asonge mbele, kwa sababu kuna kuwepo uwepo wa Mungu katikati ya ushirika. Bwana atusaidie sana. Pointi ya mwisho, tunapokuwepo katika ushirika, baraka za Mungu zinakuwepo. Kuna kuwepo na baraka za Mungu kama ilivyoandikwa Zaburi ile ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna kuwepo na baraka za Mungu. Nasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo iko baraka pale, anasema kwamba ndipo Mungu alipoamuru baraka. Kwa hiyo tunapokaa katika ushirika, Mungu ameamuru baraka mahali pale. Mungu atusaidie sana. Mungu anaachilia baraka katikati ya ushirika. Mungu anaachilia baraka zake, anaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu tunapokuwa katikati ya umoja. Kwa hiyo ni muhimu kama kanisa la Kristo tudumishe umoja ndani ya kanisa. Bwana atusaidie sana. Tudumishe ule ushirika baina yetu. Tuwe na shirika. Mmoja wetu anapoanguka tunamshika, tunamuinua, tunamrudisha katika ushirika. Tusikubali mtu atoke katika ushirika. Tushikane mikono kama mwili wa Kristo. Tubebane, tuinuane. Bwana atusaidie sana. Kwa wewe ambaye uko nje ya ushirika, rudi katika ushirika. Uone baraka za Mungu, utiwe nguvu, uinuliwe, ujengeke. Na sisi ambao tuko katika shirika, tunapoona mwenzetu ametoka, tumrejeshe. Tena Biblia inasema tumrejeshe kwa upendo. Bwana atusaidie sana. Tulianza na mtu Januari, inakuwaje Disemba tunamkosa? Na yupo, sio kwamba amehama mkoa. Tumtafute huyu mtu tumrejeshe katika ushirika, kwa sababu tunaelewa umuhimu wa kuwepo katika ushirika. Tusikubali mwenzetu atoke, na wewe mwenyewe usikubali kutoka katikati ya ushirika. Hakikisha siku zote kwenye maisha yako unadumisha ushirika ndani ya mwili wa Kristo. Lakini sio tu ushirika ndani ya mwili wa Kristo, zaidi sana ushirika baina yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuhakikishe tunadumisha ushirika baina yetu na Mungu. Sawa, tunadumu katika ushirika. Kuna watu ambao wanakuwepo katika ushirika, yuko vizuri, anakuwepo, sijui muhimu na kitu gani, anapatikana, lakini ushirika na Mungu alishapoteza. Na tulisema kitu ambacho kinaondoa ushirika baina yetu na Mungu kikubwa sana ni dhambi. Mtu anatenda dhambi, yupo katika ushirika, akosekani kwenye jambo lolote, anashiriki na nyinyi, anamega mkate, anasikiliza neno la Mungu kwa pamoja, kwenye maombi yupo, lakini ushirika wake na Mungu siku zote, siku muda mrefu alishatengana na Mungu. Mambo yote mawili lazima tuyafanye. Ushirika wangu na Mungu ni wa muhimu sana ili niweze kuendelea mbele. Na nikishatengeneza ushirika wangu mimi na Mungu, basi ushirika wangu na mwili wa Kristo, ushirika wangu na kanisa la Kristo na wenyewe ni wa muhimu ili kunisaidia kuendelea kushikamana na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na ushirika na Mungu alafu sina ushirika na mwili wa Kristo, sitaweza kusonga mbele. Tumesema wokovu ni safari. Safari ni ndefu sana, ina milima na mabonde. Huiwezi safari hii peke yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi safari hii peke yako, unahitaji mtu mwingine wa kukusogeza mbele. Hakuna ambaye amefika mahali sasa mimi nimefika. Yaani mimi niko kwenye kiwango cha juu sana cha kiroho ambapo kwamba sihitaji mtu mwingine. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi. Mungu atusaidie.
Hata yule ambaye unafikiri labda yeye labda anaweza kuwa kwenye kiwango cha juu sana, na yeye kuna mahali anafika anahitaji kutiwa moyo. Bwana atusaidie sana. Yeye kuna mahali na mimi nafika anahitaji kutiwa moyo. Mwingine unaweza kufikiri labda ni askofu au ni mtumishi fulani, unamuona na upako yuko juu, anaweza kafika mahali akahitaji kutiwa moyo, kama alivyokuwa Elia. Unashangaa mambo ambayo Mungu amemtumia kuyafanya, lakini akafika mahali akaona sasa, kwa sababu tu ya yule mwanamke, akaona hapa ni bora hata nife tu. Lakini alikuwa ni mtumishi, alitumika kufanya mambo mengi ya ajabu, na kwa sababu yeye ni mwanadamu, kwa sababu ya ule ubinadamu, naye alihitaji kutiwa moyo. Kwa kila mtu anahitaji kutiwa moyo, kwa kila mtu anahitaji ushirika. Bwana atusaidie sana. Hakikisha kwenye maisha yako unatafuta kudumu katika ushirika. Tafuta wapendwa mahali walipo, hakikisha upo katika shirika. Bwana atusaidie sana. Hakikisha unadumu. Hatupotezi muda kama wengine wanavyoweza kufikiri. Wakati mwingine mtu anakuona kama unajitaabisha. Wakati mwingine mimi najua, mfano hata ninapokuwa kazini, kila siku unatuambia tu wewe unaenda kanisani. Mimi kila siku yaani mimi kazini kwangu hapa mwisho saa 9:30. Ikifika saa 9:30 sitaki kazi nyingine yoyote. Chaambia hata wagonjwa wangu, mimi muda wangu wa mwisho ni saa 9. Ukija saa 9:30 tutakutana getini. Huo muda wangu na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huo muda nawaambia wewe kila siku daktari, kila siku tu wewe unasema kwenda kanisani. Nikaambia hivi na kwaya na Bible study. Nikamalizia ratiba yangu. Tushangae, yaani hakuelewi. Sipotezi muda. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hatupotezi muda. Napokuja kila siku na kitu napokea, najengwa. Na mimi huwa simdharau mtu anayesimama. Nikija hapa siku hiyo hata akasimama nani, najua kuna kitu ambacho Mungu anazungumza na mimi kupitia yule mtu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo sidharau chochote, wala sipotezi muda. Mungu atusaidie. Tutatoa hesabu ya muda wetu tumeutumiaje. Kama muda wetu tumeutumia kwenye masengenyo. Mwingine hayupo tu kwenye shirika, eti ule muda wa shirika amekaa anasogoa. Kule ukitoka unapata nini? Unapata maneno ambayo hayajakujenga, hayajakusaidia chochote. Lakini vipi yule ambaye alikuwa nyumbani kwa Bwana? Amekaa ameshirikishana neno, amesoma. Kuna kitu kipi ambacho anakipata? Kama ilivyosema, imani huja kwa kusikia. Kuna imani mpya ambayo inajengwa. Lakini huyu anayekaa anapiga story, amekaa na umbea, sio na vitu gani, hamna chochote ambacho kinapatikana. Bwana atusaidie sana. Yaani hamna kitu, hata faida hata ya kimwili hamna. Hamna chochote kinachokujenga yani pale. Lakini vipi ukija kwenye ushirika, ukakaa ukasikiliza, ukajifunza, unasonga mbele, unakuwa na mizizi. Unaona wengine akipigwa tu mtama kidogo, adondoka chini. Hana nguvu, anakwasha koo. Bwana atusaidie sana. Hata kiroho kuna watu ambao wako healthy, wana afya. Kuna watu ambao ukimwona kwa nje ni mnene, lakini yeye pale hamna kitu. Mungu atusaidie sana. Yaani hamna kitu, kiroho yuko chini, yani yuko level, anaanzia sio level ya 10. Lakini kimwili akijiona anajiona yuko healthy. Ndio yule sasa akipigwa tu ngwara ameanguka. Hana mizizi, hana afya. Lakini mtu ambaye anaimarika kila siku, kila siku anakula, kila siku analishwa Jumatatu, unalishwa Jumanne, unalishwa Jumatano, unakula Alhamisi, kila siku unakula, mwili unatengenezwa, roho yako inakuwa, inajengeka, inakuwa na nguvu, inakuwa imara. Bwana atusaidie sana. Unahitaji kudumu katika ushirika asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ondoka na neno moja kwamba tunahitaji kudumisha ushirika wetu na Mungu kwanza, na tudumishe ushirika katika mwili wa Kristo. Hakikisha kwenye maisha yako kila leo unadumu katika ushirika. Usijitenge wala usitoke nje ya ushirika, utapotea. Utapotea, hautaweza kuendelea mbele. Mwisho wako anguko lako litakuwa ni baya zaidi. Utaanguka wala hutaendelea. Na kudumu katika ushirika. Unapoona tunashiriki, tunafanya hivi, tuko busy na Mungu, hatupotezi muda wala hamna hasara tunayoipata. Bwana atusaidie sana. Hebu tafakari ule muda ambao unautumia ukiwa nje ya ushirika na wenzako, ni vitu gani ambavyo unatengeneza? Huwa ni milioni ngapi unatengeneza leo hii? Labda sasa useme mimi ni milionea. Ule muda wenzenu nyinyi mnakutanika Alhamisi, mlikutanika saa 11 kamili mpaka 12:30. Mimi mwenyewe nilitengeneza milioni. Mlipokutanika Jumapili nilikuwa hapo nyumbani, yaani kuna kitu fulani ambacho labda nilikitengeneza. Hakuna. Utakuja kuangalia utakuta kwanza ni hasara umepata. Inawezekana ule muda ambao niliutumia labda kupiga kusogoa, nikamsema mama fulani, bahati mbaya yule mtu niliyomsema naye akaenda kumwambia, wanaibuka wanakuja kunisuta. Kwa ule muda nimeutumia vibaya, nimepata na hasara. Mungu atusaidie sana. Ule muda inawezekana umenibomolea nyumba yangu.
Anaharibu. Biblia inasema mwizi haji ila aibe, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo asubuhi ya leo, hebu tudumu katika ushirika, tuwe na ushirika sisi kwa sisi, lakini pia tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Simama asubuhi ya leo na nimuombe mchungaji aweze kuja kwa ajili ya kuhitimisha na maombi, na Mungu awabariki asubuhi ya leo.
Usiondoke. Simama hapo ulipo. Haleluya. Piga tena makofi kwa Bwana. Amen. Sasa kitu vizuri jamani. Basi akani soda. Tukasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahubiri vizuri, si ndivyo jamani? Mpige tena Bwana makofi. Haleluya. Na kumalizia somo langu, Humphrey njoo kumalizia somo hilo. Kimbia makofi. Leo nimeita Humphrey ofisini. Nilipomuita ofisini nikawa nazungumza naye tu kidogo. Sikujua kama anahubiri somo hili. Nikamuuliza Humphrey, vijana wadogo kama yeye sasa hivi wengine wako kwenye aidha uwe kanisani au uwe kwenye makundi ya bangi, makundi ya pombe, makundi mabaya. Nikamuuliza unachagua kundi gani? Kuwa kanisani au kuwa kwenye huko?
Kanisani.
Kuwa kanisani. Japokuwa ukiwa kanisani unaonekana kama ni nini jamani? Mshamba, si ndivyo? Wenzako huko wanajirusha huko, wako kule. Kwa hiyo ushirika, kila mmoja atakuwa na ushirika. Sasa ushirika wako unakuwa wapi? Sikujua atafundisha hilo somo, lakini nimeongea naye. Kwa hiyo nikawa namwambia Humphrey, uwe kanisani, chagua kuwa kanisani. Ila vijana wanajiona kwamba kuwa kule mtaani wavae wewe naenda wapi? Mbona unapenda kukimbia sana? Haleluya. Wavae vimlegezo huko, kule unaonekana ni mshamba huko. Labda sasa hivi ndio hawa wamefika ndio vijana sasa hivi wengine wako na visichana huko na wenyewe wanataka wao nao hapo wanaonekana yeye ni mshamba kweli. Ni bora uwe mshamba lakini uko kwa Yesu. Mwisho wa siku kuna utavuna tu. Utafanya jamani? Unavuna nini? Bora ukae kanisani. Haleluya. Bora uwe bawabu nyumbani kwa nani? Kwa Bwana. Si ndivyo? Usipovuta sigara unakuona mshamba. Usipovuta bangi unakuona mshamba. Usipovuta madawa ya kulevya unakuona mshamba. Sasa ushamba upi mzuri? Wa kuvuta bangi na madawa ya kulevya au ushamba kuja kanisani? Waone sasa, mseme vizuri, ushamba upi mzuri? Ambao wanataka kusema nao wana mambo yao huko, ushamba upi mzuri? Haleluya. Kwa ushamba huyo kanisani ni mzuri kuliko ushamba wa kwenda wapi huko. Haleluya. Mimi nilipookoka nilichagua kukaa kanisani. Yaani nilikuwa kanisani, kanisani. Kanisani na mimi. Yaani ilikuwa tuingia shift mbili au sekondari. Kama tuingia asubuhi, mchana nikitoka napita pale mchana, napita na jioni, nipo kanisani. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wewe ambao hata simba anapowinda anaangalia nyumbu ambaye amefanya nini? Katoka. Kwa hiyo ni vizuri sana. Na mimi mama mchungaji nimekataa, sitapoa. Sitakuwa mkao uliopoa. Amen. Kwa kweli. Alafu sasa mkao mwingine mama mchungaji umezimwa, unategemea umezimwaje? Kuna ambao unazimwa kwa kuweka pembeni tu, alafu mwingine unazimwa kwa kuweka maji. Sasa ule uliozimwa kwa maji sasa kazi ipo. Amen. Kwa hiyo ni muhimu somo hili zuri, Mungu akusaidie ulifanyie kazi ili kwamba uweze kusonga mbele. Kwa kweli kama alivyosema, safari ya mbinguni sio rahisi. Amen. Safari ya mbinguni ni kama unavyoendesha baskeli. Hebu endesha baskeli taratibu, si ndivyo? Kuna wakati mguu unakuwa wapi? Alafu wakati mwingine, alafu ndio safari ya mbinguni inapokuwa hivyo. Amen. Kwa hiyo lazima kuna wakati unaenda hivyo. Kwa hiyo lazima pendo ifanye nini? Izunguke. Kwa hiyo tunahitajiana kama baskeli hivyo. Kwa hiyo wenzako wanakuhitaji. Amen. Na pia kwenye safari ya mbinguni kuna wakati wa kukata, si ni kukata tamaa au kuvunjika ni jamani moyo. Unapokuja ukisikia neno moja tu linakunyanyua tena. Kwa hiyo hujui hilo neno linakuja Jumatatu au linakuja Jumanne au Jumatano. Mungu atusaidie sana.
Sababu kuna wimbo maarufu sana wanaoimba huko, sisi ni walevi. Wanaimba sana. Msijifanye muziki. Haleluya. Ukiona pale kweli walevi, watu wenye ushirika. Ni nani jamani? Walevi wana ushirika wa hatari. Yaani walevi wana ushirika wa hatari. Kwa hiyo lazima wakisha wako baa wanaenda huko, akosi kila siku hivyo wanaenda. Kwa hiyo na sisi kanisani, ujue kanisani sisi na sisi tunatakiwa tulewe nini jamani? Roho. Sio tulewe na mvinyo. Kwa hiyo njoo hapa ulewe roho, amen. Jumapili usikose. Mimi nilishasema na namalizia, nishasema siwezi kusafiri Jumapili, labda imebidi. Lazima Jumapili kama niko Arusha nitaabudu huko huko. Kama niko Mbeya bora niabudu afu nisafiri Jumatatu. Kuna wakati hivi nipande ndege niwahi ibada. Haleluya. Kwa ni muhimu sana ushirika kwenye uhai group uwepo. Kwenye kwaya uwepo. Kwenye nini uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako usikubali kupoa. Shika tena mkono mwambie usikubali kupoa. Amen. Na kama umepoa sasa tuwashe. Amen. Ili tuweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asubuhi ya leo nataka niombe. Nashukuru kwa ajili walioko kwenye mtandao. Mungu awabariki sana.